بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما جاء ذلك في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. عباد الله، أيها المباركون, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nahmadullah tabaraka wa taala bini'matihi wa minnatihi. Tuko karibu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumepita kabla ya mwezi huu wa Shaabani miongoni mwa miezi mitukufu minne kama ilivyokuja katika Qur'an, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard as-sanatu 12 shahran thalathu mutawaliyat Dhul Qa'da wa Dhul Hijja wa Muharram wa Rajab Mudhar ma baina Jumada wa Sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea mwezi tuliopita hivi karibuni, mwezi wa Rajab, akiifasiri aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, idadi ya miezi ni 12. Allah ndivyo alivyoumba dunia hii tokea mwanzo wa kuumba kwake kwamba miezi ni 12, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja ifasiri miezi hiyo 12, akasema muda ni wenye kujirudia rudia, ka hayatihi yauma khalaqa Allahu samawati wal ardi, kama vile mwanzo Allah alipoanza kuumba mbingu na ardhi, na muda uko vile vile. As-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Miezi mitatu imefuatana, akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungo pili, fungo tatu na mfungo nne, na mwezi mmoja umejitenga, akataja kwamba ni mwezi wa Rajab, ma baina Jumada wa Shaaban, ambao uko katikati ya Shaabani na mfungo tisa. Tumefanya tuliyoyafanya katika kheri katika mwezi wa Rajab. Imekuja nafsi nyingi za kuonyesha ubora wa mwezi huu ambao tumeumaliza, lakini tumo katika mwezi ambao nao una fadhila nyingi, Lakini wanadamu wengi wameghafilika nao. Fadhila hizo tutaangalia katika hadithi ya Usama ibn Zaid ibn Haritha radhiyallahu ta'ala anhuma, alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jambo linalopatikana katika mwezi huu wa Shaaban. Akasema Usama kumwambia Mtume, ya Rasulallah, lam araka tasumu min ash-shahri min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuuliza, sijapokuona ukifunga sana katika mwezi wowote namna unavyofunga katika mwezi huu wa Shaaban ukitoa Ramadhani. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mwezi wa Shaabani unafunga sana ukitoa Ramadhani kuliko miezi mingine yoyote? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhalika ash-shahru yaghfulu an-nasu anhu wa dhalika ash-shahru turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin wa uhibbu an yurfa 'amali wa ana sa'im. Swali lake Usama likajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mimi nafunga sana Shaabani kwa sababu watu wengi wameghafilika na mwezi wa Shaabani. Nyuma yao kulikuwa na mwezi mtukufu uliotajwa waziwazi, Rajab. Mbele yao kuna mwezi mtukufu ambayo saumu ni bora zaidi, amali ya kheri ndani yake ni bora zaidi. Kwa hiyo watu walipotoka kwenye Rajab na kwa kuwa wanakimbilia kwenye Ramadhani, wameghafilika kabisa na mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo mimi nafunga kwa sababu watu wameghafilika na mwezi huu ubora wake, bali nafunga kwa sababu mwezi huu turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, matendo ya waja huinuliwa kupelekwa kwa waja katika mwezi huu wa Shaaban. Wa ana uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah tabaraka wa taala ikiwa nimefunga. Kwa hiyo nafunga mwezi huu kwa sababu watu wengi wameghafilika nao. Na ni kweli ukiangalia jamii ilizama sana katika kheri katika mwezi wa Rajab, wanajiandaa kuzama katika kheri katika mwezi wa Ramadhani, wameghafilika sana katika mwezi huu, hali ya kuwa huu nao ni mwezi una kheri ndani yake, Muislamu kufanya yaliyokuwa mema ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mtume wetu kama ambavyo tutaona katika hadithi aliyopokea Mama Aisha radhiallahu taala anha, hakuna mwezi aliyofunga sana siku zake ukitoa Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Katika hadithi ambayo amepokea yeye Aisha radhiallahu taala anha, qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum fama raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin minhu wama raaituhu akthara siyaman illa hadha shahr au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kawaida ya maisha yake alikuwa akifunga mpaka twasema hatokula mchana, iwe ni Shaabani, iwe ni Rajab, iwe ni mfungo 9, iwe ni mfungo 8. Kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa akifunga sana mpaka twasema huyu hatofungua wala hatokula mchana, na anapoamua kula mchana mpaka tunadhania kwamba hatofunga. Maisha haya ndiyo yalikuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, fama raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, sijapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga mwezi wote isipokuwa nilimuona akifunga Ramadhani tu mwezi mzima, siku 29 au siku 30 Ramadhani. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na wala mimi sijapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi siku nyingi katika mwezi kama ninavyomuona akifunga kwenye Shaaban, ukitoa Ramadhani. Maana siku nyingi za Shaabani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kuliko kula mchana, na kuna hikma za Allah tabaraka wa taala kwenye hilo. Kuna mafundisho makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo, kwa sababu wamesema baadhi ya salafu saleh, Rajab mazra wa Shaaban saqiyu zar wa Ramadhan hasadu zar. Miezi mitatu hii iliyofuatana, Rajab, Shaaban, Ramadhan, wakasema kwamba kheri nyingi zimehimizwa kwenye Rajabu kwa sababu ndiyo mwezi wa kupanda mtu, ndiyo mwezi mtu wa kupanda kheri kwenye mwezi wa Rajab. Kwa hiyo ndiyo maana tulihimizwa kufanya kila aina ya kheri ndani ya mwezi wa Rajab. Bali Allah tabaraka wa taala aliurodhesha mwezi wa Rajab kwamba ni katika miezi yake mitukufu, minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hiyo Rajab zar'u wa Shaaban saqiyu zar'i. Rajabu ni mwezi wa kupanda, Shaabani ni mwezi wa kunyweshezea mimea uliyoipanda Rajab. Wa Ramadhan hasadu zar'i, na Ramadhani ndio kipindi sasa cha mtu kuvuna yale mazao yake aliyoyapanda Rajabu, aliyonyeshezea maji wakati wa Shaabani. Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miezi hii aliipa kipaumbele sana katika kufanya ibada, ukiachilia kwamba kama ilivyokuja katika kauli yake kwamba Shaabani ni mwezi ambao hupelekwa matendo ya waja kwa Allah tabaraka wa taala, lakini vile vile ilikuwa ni kunyweshezea yale mazao tulioanza kuyapanda kwenye mwezi wa Rajab, ambapo tunatumai kwa Allah tabaraka wa taala tuyavune katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haya ya kujipinda na kufanya ibada ya saumu na nyinginezo katika Shaabani, kwa sababu mbele yetu tumekabiliwa na siku nzito, mwezi mzito, mwezi wa Ramadhani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye Ramadhani itamdiriki na asisamehewe dhambi zake, basi mtu huyu ameruka patupu sana, amepata hasara sana. Raghima anfu man adrakahu Ramadhan walam yughfar lahu, ameruka patupu yule ambaye atakutwa na Ramadhani na asisamehewe. Tutasamehewa vipi ikiwa tutaingia kwenye Ramadhani hatujapofunga katika miezi iliyopita, hatujapozoezesha nafsi zetu kufunga, hatujapozizoezesha nafsi zetu kusimama usiku, hatujapozizoezesha nafsi zetu kutoa sadaka? Imekuja Ramadhani, imekuwa ni msuguano kati ya mtu na nafsi yake, kwa sababu ni jambo ambalo hajalizoea. Lakini kama uliitumia Shaaban, kama uliitumia Rajab katika kuizoezesha nafsi yako mambo ya kheri, basi ni hakika Ramadhani ikifika, wewe utakuwemo katika wale waliofaidika na Ramadhani. Nitawapa picha moja ambayo sote sisi ni mashahidi.
Wewe angalia zile Ramadhani za mwanzo mwanzo, pitia kwenye misikiti taimu za 6 6, 8 8 mpaka 9 9, uangalie watu walivyojilaza, angalia watu walivyoanguka, waweza ukasema waumwa, kwa sababu mtu ana mwaka mzima hajafunga sunna hata siku moja. Imekuja Ramadhani mosi na yeye ni Muislamu, lazima afunge, ni wajibu afunga, lakini nafsi yake haina mazoea kwenye kufunga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kheri ambazo alitaka umma huu zizipate katika Shaabani kwa kufunga na kufanya kheri nyingine, lakini vile vile ni kuzipa mazoezi nafsi zetu katika suala la kufunga na kheri kwa jumla, iwe ni kufunga, iwe ni kutoa. Tujitahidini kwenye hii Shabani isipite bila ya yale ambayo twayafanya kwenye mwezi wa Ramadhani, tujitahidi nayo tuyafanye kwenye mwezi huu, ili Ramadhani itakapofika na kuingia, Muislamu anakuwa kwenye uchangamfu wa ibada, anakuwa kwenye hirsi ya kumtumikia Mola wake Tabaraka wa Taala, kuliko Muislamu anaingia kwenye ibada ya funga Ramadhani, waweza ukasema ametendeshwa nguvu, midomo imepasuka pauka, imepasuka pasuka, anavyotembea pia umuone huruma, umuone huyu kama atakufa leo leo, huyu jamaa sijui kalazimishwa huku kufunga huyu. Yote haya ni kwa sababu hatuchungi misimu ya kufanya kheri. Lakini Muislamu ingelikuwa Rajabu ulijumuika na wenzio katika ibada, Shaabani imefika umejumuika vile vile katika ibada za funga, kusimama usiku, kutoa sadaka. Wallahi, Ramadhani ikija hutokubali ipite hivi hivi siku bila kujichumia kheri, ima ni kutoa au kufunga au kusimama usiku. Ibn Jauzi rahimahullah, yeye anatuambia katika kutuhamasisha baada ya kuisherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoulizwa na Usama, kwa nini wafunga sana Shaabani kuliko miezi mingine? Akasema, dhalika shahru yaghfulu nnasu anhu, nafunga sana mwezi wa Shaabani, watu wengi wameupuuza mwezi huu, hawajui kwamba uchangamfu wa nafsi katika ibada unaanzia hapa kabla hujaingia kwenye kujipinda mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi nafunga sana kuichangamsha nafsi yangu katika kupenda ibada, ili nikiingia Ramadhani basi chochote kile ninamu nacho niendelee nacho, kwa sababu nimeanza nacho tokea Rajabu huko Shaabani mpaka nimefika. Ibn Jauzi rahimahullah anasema, innal awqata allati taghfulu an-nasu anha lishtighali an-nasi bil adati wash-shahawati fa innaha mu'azzamatul qadar. Anasema chunguzeni ya kwamba nyakati nyingi za ibada, nyakati nyingi ambazo watu wanaghafilika nazo, ndiyo nyakati zenye kiwango kizuri cha thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo nyakati ambazo zina heshima kubwa kwa mtu akitekeleza ibada kwenye nyakati hizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu watakuwa wameghafilika na nyakati hizo, wanajishughulisha na mambo ya shahawati, mambo ya adati. Wewe ukadili katika kufanya ibada kwenye nyakati hizo ambazo watu wameghafilika nazo. Akatolea mfano, akaangalia, akasema, angalia wakati ule wa sahar, wakati ule wa mwisho wa usiku, kanu min al-laili ma yajaun wa bil ashari hum yastaghfirun, nyakati ambazo Allah amezisifu kwamba ndiyo nyakati ambazo mwanadamu akisimama usiku kumwomba Mola wake, Allah tabaraka wa taala anampa mja wake. Wakati wa sahar, wakati wa mwisho wa usiku. Kwa nini umekuwa bora? Kwa sababu watu wengi wameghafilika nao.
Wewe wataka useme ni wangapi wanaosimama kiamu laili tena kwenye nyakati za saa 9:30, saa 9 kamili? Ni wangapi? Ni watu wachache sana. Kwa hiyo wale wachache wanaosimama kwenye nyakati hizo ni kwa kuwa nyakati hizo ni muadhamatul qadar, ni nyakati nyeti ambazo mtu akiomba jambo lake anapewa. Ndiyo Shaabani ilivyo pia. Watu wengi wameghafilika nayo, hali ya kuwa ni mwezi ambao una kheri nyingi ndani yake, kwa kufunga mtu kama alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kutoa sadaka kama alivyokuwa Mtume akitoa sadaka, kwa kuzidisha qiyamu laili kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisimama qiyamu laili. Kwa sababu ya ubora wake, watu wengi wameghafilika nazo nyakati hizi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujiandaeni na Ramadhani kwa matendo mema, wala si ujanja kujiandaa na Ramadhani kwa kutenda yaliyokuwa machafu, kwa sababu mtakuja sikia muda si mrefu unavunja jungu. Mtakuja sikia muda si mrefu magari yakipita humu na kutangaza. Hebu angalia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mkewe asema hajapomuona Mtume akifunga mwezi kwenye mwezi siku nyingi kama alivyofunga mwezi wa Shaaban. Lakini Waislamu wa sasa hivi hatujapowaona kuwa na matangazo mengi ya vunja jungu kama ilivyokuwa katika mwezi wa Shaaban, yaani kinyume cha Mtume na mke wake alivyosema. Leo mtapitishwa humu muda si mrefu magari ya matangazo, kuna vunja jungu, sijui klabu gani huko matakiwa mwende, kuna hili na hili. Maana yake tutaingia kwenye Ramadhani hali ya kuwa hatuna maandalizi ya kuchuma kheri mwezi wa Ramadhani. Sasa wewe leo umekwenda klabu huko, umekwenda kesa huko klabu, na mwezi umeandama, hiyo taufiki ya Allah itakufuata wewe klabu kwenye maasi. Taufiki ya Allah itakufuata wewe kwenye maasi, kukaribisha mwezi wa Ramadhani na maasi. La hasha, taufiki ya Allah ianguki hapo. Taufiki ya Allah inamwangukia yule ambaye itamkuta Ramadhani akiwa kwenye maandalizi ya ibada na kheri. Maana yake Shabani yote hii tuijaze kheri ya kufunga na kusimama usiku na kutoa sadaka, ili Ramadhani inapokuja tukuta basi tutukute tayari tuko kwenye maandalizi ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Lakini kinyume cha hivyo itakuwa siku zote tunatwanga maji lakini hatupati unga. Wenyewe wanasema asma jaa wala ara daqiqa, nasikia kelele tu lakini sioni unga wote. Watu wanafunda wanafunda wana nini, lakini hakuna unga unatokea. Na haya ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Ramadhani huletwa kama chuo cha mafunzo kutufunza sisi kubadilisha tabia zetu, kubadilisha nyenendo zetu. Lakini mbona Ramadhani ni nyingi ambazo tumezifunga na bado hatujabadilika? Kwa nini? Nakumbuka mimbari hii niliwahi kusema twatofautiana idadi ya kuifunga Ramadhani. Wako katika sisi ambao inayokuja uhai kuwepo ni Ramadhani yao ya 50 kuifunga. Wako ambao katika sisi Ramadhani itakayokuja ni ya 30 au ya 40. Wako ambao itakuwa ni Ramadhani ya 10. Lakini Ramadhani zote hizo maisha yetu yako pale pale, hakuna tunachojifunza chochote. Mliwahi kujiuliza? Uliwahi kujiuliza? Ramadhani zote zinakuja zinaondoka, mimi ni vile vile, sibadiliki, nakosea wapi? Uliwahi kujiuliza? Lakini makubwa ni haya kwamba twaipokea Ramadhani na maasiya badala ya kuipokea Ramadhani na uchamungu. Hasa vijana, hasa vijana, acheni kuikaribisha Ramadhani na maasiya. Utumieni mwezi wa Shaabani katika kujipanga.
Kwamba mimi nataka Ramadhani hii itakokuja uhai ukiwepo, basi nihakikishe nimehitamu katika kusoma Qur'ani mara tatu, msahafu nimeumaliza mara tatu, na naanza kwenye hii Shaaban. Eka azma hiyo. Nataka Ramadhani itakayokuja, Allah akinijalia uhai, nisiache hata siku moja tarawehe. Anza sasa hivi kusimama kiamu laili, uizoezesha mwili wako na nafsi yako. Nataka Ramadhani itakayokuja basi kila siku iwe namfuturisha mtu hata koko ayatende. Anza sasa hivi, uwezo huo unao wa kutoa sadaka kwa kadiri ya uwezo wako. Lakini vijana mmetekwa na sheitani, inaonyesha kwamba Ramadhani zetu nyingi sisi zinapita habaa manthura, kwa sababu hazituathiri wala hazitugeuzi chochote. Ndugu zangu katika imani, Shaabani hii ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipinda mno, aliikaribisha Ramadhani kupitia Shaabani kwa kufunga sana, kusimama sana usiku, kutoa sana sadaka, ili kujiweka standby kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi ulioteremka Qur'ani ndani yake. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati min alhuda walfurqan. Ndugu zangu katika imani, matendo yetu vile vile kupelekwa kwa Allah katika mwezi huu wa Shaaban. Ni mwezi bora, mwezi ambao watu wengi wameghafilika nao. Tuufanyeni, tuujazeni mwezi huu kwa matendo mema, tusiache nafasi kwenye mwezi huu. Matendo ya wanadamu kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayati yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala katika daraja tatu. Tumezungumza ya kwanza ni katika mwezi huu wa Shaaban, lakini matendo yetu pia yanapelekwa kwa Allah kila siku kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salati al-'asri wa salati al-fajri thumma ya'ruju alladhina batu fikum wa yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim madha au kaifa taraktum ibadi qalu taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanapishana kwenu nyinyi malaika kila siku, kila usiku na mchana malaika kwenu nyinyi wanapishana. Wayajtamiuna fi salati al-asri wa salati al-fajr, kisha wanakusanyika pamoja malaika katika swala ya alfajiri na swala ya al-asri. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanaondoka kupanda mbinguni wale ambao walilala na nyinyi. Wakifika kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anawauliza, hali ya kuwa Allah anajua hali za waja wake. Kaifa taraktum ibadi, anawauliza malaika wake, haya mwatoka duniani waja wangu mmewaacha kwenye hali gani? Yaqulun, malaika wanasema kumjibu Allah, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewaendea hali ya kuwa tumewakuta waswali, tumewaacha kuja huku kwako, tumewaacha pia waswali. Na hili ni kila siku katika swala fajri na swalatu al-asri, ambapo wengi tunaghafilika na nyakati hizi, bali tunaghafilika na kutenda mema. Hiyo ni kuhudhurishwa matendo yetu kila siku kwa Allah tabaraka wa taala.
Lakini kuna kuhudhurishwa matendo yetu kwa Allah tabaraka wa taala kila wiki, ukiacha ile ya Shaaban, nayo ni kama alivyosema, alivyopokea Abu Huraira vile vile radhiallahu taala ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala tu'radu al-a'malu ila Allah tabaraka wa taala kulla yaumi al-khamis wa ithnaini, matendo ya waja hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayaghfiru Allahu fi dhalika al-yawm, siku hizo Allah anawasamehe waja wake, hiyo Jumatatu na Alhamisi. Allah tabaraka wa taala anawasamehe waja wake. Illa mra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa siku hiyo ya Jumatatu na Alhamisi Allah hawezi kumsamehe mtu ambaye yeye na ndugu yake wana ugomvi. Fayuqalu, wataambiwa malaika, urku baina hadhaini hatta yastaliha, achananeni na watu hawa wawili mpaka wapatane, ndipo Allah tabaraka wa taala atawasamehe dhambi zao. Hii ni kila Jumatatu na kila Alhamisi. Kwa hiyo daraja za kupelekwa matendo yetu kwa Allah ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi kila wiki. Alafu ni kila siku ambapo ni swala ya alasiri na wakati wa salatu alfajr. Alafu kuna kupelekwa matendo yetu katika mwezi wa Shaabani kama huu ambao watu wengi wameghafilika nao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni wajibu wetu kila mmoja kurekebisha nia yake, kurekebisha matendo yake. Hebu tufanyeni mwaka huu ni tofauti na mwaka mwingine. Katika makaribisho ya Ramadhani, hebu kila mmoja afanye kwamba mwaka huu atatofautiana na miaka yote aliyowahi kuishi katika kuikaribisha Ramadhani. Tufungeni sana Shaabani hii, tusimameni sana usiku Shaabani hii, tutoeni sadaka Shaabani hii kwa wingi, bali tutende kheri nyinginezo kwa wingi kwenye mwezi wa Shaabani huu, ili tutofautiane na zile Ramadhani 15 ulizofunga au 20 au 30 au 40. Kuwe na tofauti, na wallahi itakuwepo tofauti. Lakini kama tumebakia mazoea ya kwamba mwezi wa Shaabani ndio mwezi wa kuweka stock za Ramadhani, ndio mwezi wa kukusanya vyakula vya Ramadhani, ndio mwezi wa kukusanya nguo za watoto mwezi wa Shaabani, tutakuwa twaruka patupu. Sio kazi ya Shaabani maandalizi yake hayo. Shaabani maandalizi yake ni mambo ya kheri kuukabili mwezi wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuko katika mwezi wa Shaaban, ni mwezi uliojaa kheri, lakini wengi katika wanadamu wameghafilika nao. Ni mwezi ambao umekaribiana na Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba tusuhubiane na watu wa kheri, kwa sababu kusuhubiana na mtu wa kheri basi na wewe utavuna kheri. Akatuambia mwenye rafiki mwema ni sawasawa na muuza uturi.
Muuza mafuta ya kunukia, rafiki yako akiwa anauza mafuta ya kunukia, mara nyingi na wewe utanukia. Lakini rafiki yako akiwa mfua vyuma, basi wewe nguo zako zitakuwa na harufu mbaya, lakini pia zitapata baadhi ya athari isiyokuwa nzuri. Allah tabaraka wa taala kwa makusudi yake mwezi huu kuweka karibu na Ramadhani ni kutokana na ile aljalisu saleh, ili watu waanze kupiga tizi, watu waanze kuproti, watu wajianze kujifunza kheri na wema kabla ya kuingia kwenye Ramadhani. Watu wengi wanaingia kwenye Ramadhani wakijikalifisha kuwa wema, lakini hawana wema kwa sababu hajazoea. Yeye anainzie watoa na yeye ajikalifisha hatua mpaka Ramadhani kisha siku ile ile hutomuona kutoa tena, kwa sababu amekuwa kama imaa, in ahsana an-nas yuhsin. Watu wameona watu wengine wanapiga vitendo msikitini na yeye achukua vipakti vyake viwili huko, moyo wake haujazoea wala hautaki, lakini tu na yeye ataka. Lakini kama utafanya nje ya Ramadhani hivyo, maana yake Ramadhani ikifika yale unayoyafanya yatakuwa ni mwendelezo na nafsi yako imeshaanza kuzoea. Mtu utamwona anakwenda kwenye kiamu laili Ramadhani kana kwamba anakokotwa akachinjwe. Umeona hivi hivi, huyu moyo wake huyu mtihani, lakini hajazoea, ndo ajaribu. Kwa nini ujaribu ndani ya Ramadhani wakati ndio wakati wa mavuno? Jaribu kwenye miezi nje ya Ramadhani huko, jifunzie huko. Wewe uliona wapi mtu akajifunza uwanjani? Jamani, fursa ya Ramadhani ni fursa adhimu inayohitaji maandalizi ya kutosha, sio kujaribu, sio kujaribu. Tujiandaeni na Ramadhani. Fursa hii kuna wengi wameikosa. Angalia Allah tabaraka wa taala alivyokuwa fundi. Kuna watu waliazimia makubwa kwenye mwezi wa Ramadhani, amewaondoa. Kuna watu wameondolewa mwanzo wa Shaabani, wengine wameondolewa mwezi pili, wengine wameondolewa mwezi tatu. Kila siku kuna mtu ameondolewa kwenye dunia hii, na hivi leo yuko ambaye ameondolewa, maana yake amekosa Ramadhani. Kesho yuko ambaye ataondolewa, kesho kutwa mpaka mwezi 29 au 30 ya Shaabani itakuwa watu kwenye mlolongo wa kuondolewa. Kwa hiyo tusingojee Ramadhani ifike ndio tuanze kujipinda kwenye kheri. Tuanze sasa hivi yale ambayo yako kwenye Ramadhani, ili Allah akatufufue. Kama atatuondoa kabla ya Ramadhani, akatufufue kwenye nia zetu njema. Mja wangu huyu nilimuondoa kabla ya Ramadhani, lakini alikuwa na maandalizi ya kufika Ramadhani. Nampa daraja za mtu aliyefunga Ramadhani, hata kama kufunga. Tuacheni kuikaribisha Ramadhani na kumwasi Allah na kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Hatujui tutaifika Ramadhani, hatujui tutaianza Ramadhani, hatujui tutaimaliza Ramadhani. Ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuanze kujipamba na Ramadhani. Wema waliotangulia, salafu saleh, baadhi yao walikuwa mwezi wa Shaabani wengine hawafungui hata maduka yao, hata maduka yao wengine walikuwa hawafungui. Yeye akisoma Qur'ani na swaumu kama hivyo, kufanya kheri nyinginezo. Lengo lake ataka Ramadhani ikifika basi amehitimisha Qur'ani japokuwa mara tatu, japokuwa mara tatu. Leo kuna wengi humu hajapohitimisha Ramadhani tokea azaliwe, na ni mtu mzima. Wengi ni aibu, ulimi wako haujatamka sura 114 zilizoteremshwa na Allah tabaraka wa taala. Ni aibu, ulimi wako haujatamka aya 6600 na kadhaa katika msahafu. Ni aibu, ni aibu.
Ulimi wako haujatamka juzuu 30 za msahafu. Muislamu, ni aibu, ni aibu. Muislamu, ni aibu. Hebu weka azma kwenye hii Shabani, naanza kusoma Qur'ani mpaka nikikutwa na Ramadhani, basi nimekosa kabisa kabisa, nimehitimisha Qur'ani mara moja kwenye umri wangu, nimehitimisha Qur'ani mara mbili kwenye umri wangu, nimehitimisha Qur'ani mara tatu kwenye umri wangu, na zaidi na zaidi na zaidi. Ni fakhari kwako wewe, kitabu cha Allah, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, kitabu ambacho kina siri kubwa, kitabu ambacho pale nyumbani kikisomwa nyumba inakuwa na baraka, nyumba mashetani wanakimbia, nyumba hasada zinakuwa mbali. Kitabu ambacho kikisomwa kila aina ya nuru inakuwepo kwenye nyumba yako, lakini nyumbani kwako bado haijahitimishwa Qur'ani tokea uumbwe wewe na Allah tabaraka wa taala, tokea uijenge nyumba yako, Muislamu. Alafu Ramadhani ikifika tuanza kushikashika ile mwezi mosi, mwezi pili mpaka mwezi tano, mtu utamuona ajifanye na yeye asoma soma sana, ikifika sita tu katupilia huko. Sivyo tunavyofanya, tunajinyima kheri nyingi. Shaabani hii itumike katika maandalizi ya kuikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake atupe taufiki katika mwezi huu wa Shaabani na atufikishe kwa amani katika mwezi wa Ramadhani. Tuufunge mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya njema, tukiwa na nashati na uchangamfu wa nafsi na kiwiliwili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rida an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami' sahabati wa tabi'in tabi lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.